Dunia ya leo inakimbilia Mungu kwa sababu wana shida.
The present world, they come to God because of problems.
Wakisikia huku na muombaji wako tayari hata kutoa hela, hata akaambiwa lete milioni atatoa.
When they hear there's an intercessor, they go. They are ready to give millions to that man.
Akaambiwa ombi hili la milioni na hili la 70,000 wanatoa.
If they're told this prayer 1 million and 70,000, they give.
Sisi tulipata bure, tunatoa bure.
We got freely, we are giving out freely.
Bora umwamini Bwana Yesu.
So long as you believe in the Lord Jesus.
Mwenyewe umtolee Mungu kwa hiari yako.
You yourself to give unto God willingly.
Mtolee zaka Mungu kwa ajili ya injili kwenda mbele.
Give tithe to God for the sake of the gospel to go further.
Hatuuzi maombi sisi, mradi umemwamini Mungu wetu.
We're not selling prayers. So long as you believe in our God.
Mtolee Mungu mwenyewe zaka kwa sababu ndio amri ya Mungu, ili wahubiri wapate tikiti za kwenda Kitale, Uganda, Tanzania, wapi huko kote wahubiri injili.
Give unto God tithe, because that is the command of God for the preachers, for the preachers to be sent to various places to minister.
Maana sadaka na zaka ni kwa ajili ya injili kwenda mbele.
Because alms and tithe for the sake of the preachers.
Na alaye kitu kama hicho kinasema analana.
And one devouring, the Bible says, he is cursed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sadaka si chakula ya mhubiri na watoto wake, ni kwa ajili ya kwenda kuangalia mayatima.
Alms is not food for the preacher and his children. It's for the sake of visiting the orphans.
Ukila unafanya dhambi kubwa sana.
Once you eat, you're committing a very great sin with you.
Unazuia watu kuokoka.
You are hindering people to be saved.
Shida zao zitakuja kwako nyumbani na kwako maishani.
The problems they have will come unto you. And in your own life.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hupendi Mungu.
Because you don't love God.